Umemtendea haki? Kina mama, kuna haki zenu sasa hivi, msitoke mkipewa talaka. Ikitokea mmejenga, mmenunua wote uwanja na mmeishi wote, na hata kama yani mmeishi wote nyumba moja, anatokea na kupa talaka, aondoke yeye. Sasa kina mama tumekuwa sisi ni watu wa kufanya nini? Ukishapewa talaka, mizigo begani, naondoka. Usiondoke. Unaenda wapi? Kwa nani? Wazee washakufa, unarudi kwa nani? Kwa hiyo kina baba, naomba tuendelee kuwaenzi wa kina mama, tuwa nani vizuri, tukae nao vizuri ili tupate familia ambayo iko bora, ambayo italelewa na baba na mama. Watoto wanalelewa na baba na mama wanakuwa watoto ambao wako vizuri, wanapata malezi bora, na tunaepukana na watoto wa mitaani na watoto ambao hawako vizuri. Ukatili wa kijinsia mwingine ni ubakaji na ulawiti. Ubakaji kazungumza sana OCD. Ulawiti. Hapa na wanongoneza sasa. Hapa na wanongoneza. Kuna swala zima la soko lenu hili. Naomba nilizungumze. Hili nilikuja nikakaa na viongozi wenu niliwaita, mtendaji wa kata na wa kijiji ulikuwepo. Kuna maagizo yanatoka kwenye hili soko. Tupo Kiegeani, tupo kwenye sehemu ambayo wageni wako wengi. Tukasema kwa nini basi tusianzishe mchakato kwenye hili soko hapa? Tukaweka kama mnada. Tukaanza na mnada walau kwa mwezi mara moja, na tukasema hasa minada ianze kipindi ambacho cha nini? Cha utalii. Na nikauliza utalii wanaanza mwezi gani, wakasema tukasema basi tuvijue vikundi vya huko viko vingapi, minada huko ianze. Sisi kama serikali tutakuja kwa support tuone sehemu nyingine ambazo pamechangamka huko kwengine kwa sababu ya minada. Tukianza sisi, hata wengine huko watatoka huko kuja kusupport sisi kwenye biashara zetu. Tuliwaambia. Kwa hiyo natamani mtendaji wa kijiji, sidhani kama mlizungumza kwenye mkutano wenu wa kijiji.
Nizungumza mkuu.
Mbona hamna utekelezaji? Hebu utekelezaji uanze. Mtendaji wa kata huko, anzeni utekelezaji wa vikao na mwanze kuratibu wafanyabiashara. Na tulisema tutawaunganisha na wale wa Kilindoni ili tuanze pamoja Kiegeani na Kilindoni, tuanzie hapa kwanza. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Wizi. OCD amesifia sana kwamba wizi hakuna. Lakini wizi wa rejareja upo na tunajichukulia hatua mkononi. Mwezi mmoja au miwili iliyopita kuna mwizi hapa alikamatwa akakatwa sikio, uongo? Mwizi akakatwa sikio, mkamkata chwap, sikio moja mtu kaondoka nalo. Kabaki ana tundu tu sikio. Sikio hakuna. Kwa hiyo tusichukue sheria mkononi. Lakini hata hapa juzi OCD hajasema tu. OCD juzi uko na kesi ya huku Utende. Katoka. OCD. Tulikuwa na kesi ya Utende huku, watu wamepigana sio fanyaje, si ndio?
Tena si juzi tu, yani kupita siku nimeshinda jana hapa.
Waambie kesi hiyo ni.
Hii kesi watu wamepigana hapa usiku, unajua mnakesha huko.
Ni huku huku Utende kila siku matukio ya wizi.
Na jana juzi nimeleta watu huku gari, na jana na leo nitaleta.
Sasa waambie kesi ilikuwaje?
Bana, hii kwa kweli ngoja ni iwe tu bado sababu inapelelezwa. Ila tu niwaambie tu aliyojeruhiwa bado yuko hospitali. Hali sio nzuri. Na mmoja yuko pale kituoni, leo siku ya tatu nimemshikilia. Mwingine anamtafuta. Hali ni mbaya jamani.
Sasa yule akipona hakuna, akifa hiyo ni nini?
Sitaki kuweka sababu bado inapelelezwa yani.
Kesi ya mauaji. Na hana hali nzuri yuko hospitali. Sasa wewe usijitie wewe bondia. Na kuna wengine wakilewa ndio wanajifanya wana nguvu. Kwa nini ukalewa ukapitiliza? Kwa hiyo Kiegeani huku Utende kuna vitukio tukio fulani ambavyo sio vizuri. Turudi tujirekebishe. Pengine uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazungumza OCD hapa na mimi naomba nichagize. 2019 mlituchagulia viongozi wazuri kabisa, tuliwapigia makofi hapa. Si ndio?
2024 miaka mitano ndio hii hapa ishafika. Kesho kutwa tarehe 11 tunaanza zoezi la uandikishaji. Naomba tujitokeze wote ambao tuna umri ambao umefika kujiandikisha, tukajiandikishe, na tarehe 27 mwezi wa 11 tutapiga kura. Tujitokeze wote kwenye kupiga kura. Tuwachague hawa viongozi ambao haya ambao tunayalalamikia hapa waende kufanya nini? Kuyasikiliza na kuyashughulikia. Mimi sina matatizo na viongozi wa huku. Mwenyekiti anajitambua na serikali yake. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo inapofika muda wa uchaguzi tukachague. Lakini mimi ninajua kichwani mwangu na nyinyi mnajua chama ambacho mnajua kabisa kitakuleteni maendeleo ni chama gani? CCM oye! CCM safi! Safi. Kwa hiyo twendeni tukachague viongozi ambao watatuletea maendeleo, viongozi ambao watakamilisha hizi ahadi ambazo tunapeana, viongozi ambao wataleta barabara, wataleta umeme, wataongeza hapa nguzo umeme, viongozi ambao watatuletea watumishi kama ambavyo umeona watumishi wa afya, viongozi ambao watakuja kutuongezea madarasa, viongozi ambao watatuletea maendeleo yenye tija. Viongozi hawa hawapatikani kokote, wanapatikana kwenye Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la mwisho naomba nizungumzie swala la vyoo bora. Ndugu zangu, huku tuko tuna wageni. Mgeni anaweza kaja hotelini, si ndio? Lakini akataka kutembea, kuzunguka mtaani, si ndio? Si anazunguka huko? Amezunguka yule mzungu akafika hatua haja imemshika. Atagonga nyumba yoyote, si ndio? Kutaka kwenda chooni. Sasa mimi wala usiniulize, jiulize wewe, hivi mgeni yule, au muulize mwenzako pembeni. Mgeni akishikwa na haja akija chooni kwako, chenji akienda kujisaidia inarudi au hairudi? Na hali ikoje atakiona ya choo chako? Au choo kama kile pale kilichovunjwa pale. Hapo vipi?
Pazuri.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tunajenga nyumba zetu vizuri, tukaboreshe vyoo. Hakuna sehemu nzuri ambayo binadamu au mwananchi anaifurahia kama chooni. Ndio sehemu ambayo kwa siku huwezi kuanzia asubuhi mpaka jioni huwezi kutokwenda, si ndio? Nyumba yako unaweza ukakuta vyumba vingine uendi, ukawa unaingia chumbani kwako tu, chumba kingine unaweza usiende, lakini chooni lazima uende. Sasa kule ambapo ni lazima uende, basi twende tukaparekebishe vizuri. Choo bora ni kile choo ambacho kina jengo zuri, na hata kama jengo lile la utajenga hata kwa nani, kwa udongo, lisakafia vizuri, ezeka, lazima liezekwe kile choo. Kama ikiwa cha sinki sawa, kama kichakuwa cha sinki kikiwa cha shimo, akisha una mfuniko ule wa kufunikia nini? Ili nini? Unafanya nini? Unazuia wadudu wasifanye nini? Wasiruke. Lakini choo bora ni kile chenye maji ndani.